Za huko uliko msikilizaji, mfuatiliaji, mpenzi wa Original East, popote ulipo mpaka umefika hapa, mimi na hakika kabisa kwamba wewe ni mtu wetu tena mzoefu kabisa kabisa kabisa. Na kama ni mgeni kufika hapa, hii ni Original East Media na kuhakikishia kwamba hujakosea. Cha kufanya ni kusubscribe na kuendelea kuwepo kwenye channel yetu kila siku na kuweka notification on ili kuhakikisha kwamba hupitwi, shoga yangu, maana tuna habari kem kem, tena habari zenye uhakika na ushahidi 100%. Ndio maana hata huko mitandaoni ukiwaona wanabweka, hawabweki kwamba eti hawanani, hawabweki kwamba eti ni vitu vya uongo. Hapana, wanabweka bweka tu kwa sababu wanajua huyu anapata wapi, kwa sababu wanajua sisi ndo mashine kubwa. Yani ukisema tu habari media za umbea, basi unajua Original East hakosekani tena, inawezekana tunagusa kilele pale juu. So usiache kusubscribe, na jina langu kama kawaida ni mimi ripota wako maarufu wa Original East Media pekee, DEE ndo jina langu. Ukiniita D utakuwa hujakosea sana. Na let me tell you something, kwa leo nina habari ya huyu mdada na majina mengi, sijui mnanielewa ndugu zangu hapa. Huyu dada anaitwa Niffer. Wengi mnamfahamu kwa jina la Niffer analotumia Instagram. Actually store yake inaitwa Niffer Out Store. Nishaonaga text nyingi sana watu wanamDM East wanamwambia, "East bwana, tueleze file la huyu dada. East, tunaomba file la huyu dada." Sasa leo ninakuletea file la Niffer kama mnavyomfahamu nyinyi, lakini mimi na watu wengine waliosema nao huko wanamuita Subira. Hili Subira ni jina la cheti feki ambacho alikuwa anakisomea, anatumia huko shuleni kwao. So ukimuita Subira ni sawa, ukimuita Jeniffer ni sawa, lakini pia ukimuita Niffer ni sawa, na wakati mwingine huwa anatumia Hanifa ili kujibebisha huko kwa kina Alikiba. Huko Bukoba kwao wanamuita Jeni au Kokushima. Mpo? Ni mdada fulani mwenye historia ya kijijini ambapo alikuwa anasoma huko Bukoba, Bukoba Sekondari, lakini huko Bukoba Sekondari wabunge wametuletea tena faili ni kubwa mno jamani, mpaka nashindwa kulibeba, sijui mnaelewa. Bukoba Sekondari, huyu dada inasemekana alikuwa na tabia fulani hivi akamkono, lakini akafukuzwa kwa sababu ya kutembea na walimu na kudanga, ukorofi ukorofi na nini, akafukuzwa shule. Sawa, akaenda shule moja huko Ngara vijijini, na kwenyewe pia boarding school huko unaambiwa na kwenyewe ni the same same story. Mwisho wa siku I don't think kama alimaliza form 4 au hata kama alimaliza ilikuwa ni kwa mbinde, kwa kutumia hicho cheti cha mtu anaitwa Subira. Lakini pia unaambiwa baada ya kushindikana sana, mambo ni mengi, mambo yakawa mengi hapa na pale, wakaamua wampeleke jeshini. Jeshini kule, kabla hata hajafika jeshini, kumbe alikuwa anadanga konda. Yule konda alimpa free seat kutoka Bukoba mpaka kufika Dar es Salaam. Dada ndo maisha yakaanzia hapo. Na unaambiwa yeye kwa kufika Dar hana haja hata ya kwenda Ulaya, kwa sababu Dar es Salaam ndo Ulaya yake ndogo, sijui mnaelewa. That was her dream kufika Dar, and thank God akawa amefika. Lakini ukipitia tena mafaili mbalimbali ya wabunge huko, anakuambia kwamba alikuwa anauza nguo Kariakoo, anauza, I mean, anauza chakula, anauza mama ntilie, anafanya mihangaiko ya hapa na pale ili mradi aweze kujikimu kimaisha, like one and two. Na madanga ni kibao, sina hata haja ya kuya mention hapa moja moja, kwa sababu wote tunajua mtu anapokuwa anatafuta maisha. So akawa amepata danga moja zuri sana ambalo by the time lilimdanganya kwamba linasoma chuo. Alikuwa chuo, yes, akafukuzwa mwaka wa kwanza kabisa, akadisco na akadisco, lakini pia bado bwana danga akawa anaendelea na, anajua kwamba huyu mtu yuko shule, kumbe yupo zake mtaani, ameshafukuzwa kitambo na anaendelea na mishe zingine. Bwana danga akadanganyika, akampatia pesa ya mtaji huyu dada kutokana na haso zake, anamuona hapa, anamuona hapa, anaweza kujituma namna gani, na unaambiwa ni anaongea, yani huwezi kuchomoa katika maongezi yake. Kama hujabahatika kuwa danga lake, basi nakupa story hapa. Dada anaonekana anaongea sana, yani yuko vizuri katika kukupanga, utapangwa mpaka utapangika. Na akafanikiwa kupata hela ya mtaji, ambapo ndo alianza biashara ya nguo hapo, alikuwa anachukua nguo Kariakoo hapo. Lakini mwisho wa siku unaambiwa mwisho wa siku Ule mtaji wote, I mean nguo zote alizozichukua, alienda akamuhonga Romy Jons. Sijui mnamfahamu Romy Jons, kaka yake Diamond Platnumz. Huyu ni RJ, wanamuita wenyewe RJ. Akaenda kazihonga zote, lakini hakupata hata 100 kwa sababu wanahonga, yani anapata hela alafu anahonga kwa kutafuta umaarufu au kuwa karibu na wale watu ambao ni mastaa ambao ni wasanii ili na yeye awe maarufu. Lakini wakati huo huo unaambiwa bwana Romy Jons alikuwa anajua kwamba Bibi Subira au Niffer kwao ni mafogo, kwamba baba yake ni profesa, lakini pia anaishi maisha mazuri, kwamba yuko chuo lakini pia amefunguliwa duka na baba yake mzazi, kumbe ni madanga. Mtoto yupo kwenye haso, lakini katika kupenda penzi la watu maarufu basi akahonga bila ya kujua. Ikabidi arudi mtaani aanze kutafuta tena upya ili aweze kulipa madeni ya Kariakoo. Remember nilikwambia aliwakopa watu wa Kariakoo kwa sababu alikuwa anamwamini, alikuwa anauza chakula pale and all that. Kwa hiyo kale kamzigo ili apate kulipa deni kule, na unaambiwa mpaka leo Bibi Niffer hajaweza kulipa hilo deni, yani yuko anazunguka hapa anatokea hapa, anazunguka hapa anatokea hapa. Na nisikumalizie utamu uliokuwa unataka kusikia, unaambiwa huyu dada Niffer alianza kutembea na Alikiba kipindi Alikiba anafanya video yake na Nandy. So hapo ndo dada akaanza kujipelekesha mzigo kwa Alikiba, anapeleka nguo kama kawaida, yani sifa ni nguo viatu, sifa ni nguo viatu. Na Kiba ni mdangaji mzuri inavyosemekana, yani ni yule mtu wa kupenda kulelewa, sijui mnaelewa. Kwa hiyo kama akiwa anamlea basi mzigo anampelekea na yeye anakula. Hapo ndipo walipoanza. So msije mkashangaa saa hizi kwamba anaona anampost, kwamba anamvalisha and all that. Hizo nguo Alikiba anapewa bure bure kabisa kama kawaida yake. Lakini pia alikuwa anajitapa na crown, ile crown still ina deni, na I don't know kama mpaka saizi anayo, lakini maisha yake ni ya madeni, anashare nyumba, yani sio vile picha unayoiona Instagram na. Anaishi maisha ya sijui magumu, sijui ya kawaida, lakini hana kitu anachoringia. So ni mtu fulani ambaye anatafuta maisha, lakini ambaye hajui pesa yake akipata anafanyia nini, kwa sababu kama muda mwingi unatumia kuhonga, yani unatafuta alafu unahonga tena wanaume, au unahonga ili yani we unadanga ili wahonge tena, yani unadanga alafu unadangiwa. What's that then? Dada, please upgrade yourself. Kuwa na akili basi, hata kale ka akili kadogo ulikopata kutoka darasani ambapo ulikimbia na unawadanganya watu kwamba umesoma mass communication. Oh please. Hebu fikiria mara mbili. So hilo ni faili fupi fupi kabisa la Niffer kwa siku ya leo. Nisiwapoteze muda kwa sababu ninaombea mwingi sana, and y'all get ready kusikiliza kwa sababu we don't pay anything yet tunawaletea mafaili ambayo ni mazuri na yana tija kwa sisi wa Mbeya tunafahamu. So kama hujajiunga Telegram, tafuta mbunge huko akupe files za Instagram, I mean Telegram, kwa sababu tunajifunza mambo mengi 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 sana. Na kwenye channel yetu karibu sana, endelea kusubscribe na kuweka notification on. Mimi ni DDWE kama kawaida kukuletea habari, sinaga bias. Ai.